Kamata Watanzania wawili ambao hawa tuhuma zao ni kwamba mmoja alikuwa amewapangisha katika nyumba yake, lakini wa pili yeye alikuwa anawatumikisha hawa wahamiaji haramu baadhi yao katika mashamba yake ya miogo na mahindi. Na hawa wote wahamiaji haramu 39 walikamatwa katika pori la akiba linaitwa Mshinde, lakini pia wapo baadhi yao wamekamatwa katika stendi kuu ya mabasi ya mjini Geita, lakini pia katika kijiji cha Igati na maeneo mengine yanayozunguka pori la akiba la Mshinde. Lakini pia kati ya hao 39, nikiendelea na kunyambulisha, kuna mtu mmoja ambaye bado tunaendelea na mahojiano naye kwa sababu hatujaweza kubaini, hatujaweza kufikia mwisho katika uchunguzi wetu kuweza kubaini kwamba ni raia wa Burundi au ni raia wa Tanzania, lakini huyu bado tunaendelea na mahojiano naye na tupo naye hapa. Operesheni hii au kukamatwa huku kwa wahamiaji haramu hawa 39 ni matokeo mazuri ya kampeni inayoendelea nchi nzima inayojulikana kama kampeni ya Mjue Jirani Yako.
Lulimbutse Amadi, natokea Burundi, Mishiha Mkirehe. Nimekuja huku kutafuta maisha, kwetu hali ngumu, hatuna kwa kutafutia. Nina wiki nzima huku Geita. Kama jinsi mnavyotuona sisi kwetu hakuna namna, kwa hiyo inabidi tuingie huku Tanzania tukatafute maisha. Kwa Watanzania tunawapenda, ila kwa kuwa tunafanya makosa, kwa kuwa tunakuwa hatuna vibali, cha kwanza hela ndo tunakuwa hatuna ya kutafutia vile vibali. Kwa hiyo hapa tunawaomba kama Watanzania mtusaidie, sisi hakuna kwa kutafutia, tukija huku mtupokee kama binadamu sisi.